Draw ya kombe la Azam Sports Federation tayari imeshacheza ama imeshachezeshwa na kila timu imeshapangiwa mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali. Azam FC anakutana na Mtibwa Sugar. Kama atafanikiwa kufika hatua ya nusu fainali, basi anakutana na mshindi kati ya Simba Sports Club na Ihefu kutoka pale jijini Mbeya. Kuna stori nzuri sana ya kuzungumza hapa. Mchezo wa mwisho Azam dhidi ya Ihefu, Azam alipoteza kwa idadi ya goli 1 na mchezo wa mwisho pia dhidi ya Simba alisare kwa 1-1 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Niko na afisa habari hapa na mawasiliano Azam FC Hasheem Ibwe, tuzungumze kiundani mapokeo yao kwenye kombe hili la FA. Wamepokea vipi mpinzani ambao wanakutana naye Mtibwa Sugar, wamejiandaaje kwa michezo hiyo, na je, matumaini ya kubeba kombe hilo la Azam Sports Federation kwa Azam FC yapo? Itakuwa ni kombe pekee la kwao kufuta machozi msimu huu kama watalibeba. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Olive Trend, Mpenja TV, tunapewa dhamini mnono na wenye nguvu na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau Josen Traders, wataalamu wa vifaa vya ujenzi vyenye ubora na uhakika wa kiwango cha kimataifa. Tuko pia na K4S Security. Tuzungumze na Hasheem, tuna mengi ya kufahamu na kuenjoy hapa. Karibu. Hali yako?
Safi.
Mzima?
Tunamshukuru Mungu.
Pole kwanza kwa mizunguko Sheikh.
Pole kwa kazi inapendeza zaidi. Mizunguko hamna kazi maalum hapo. Mimi na kazi maalum, afisa habari wa timu kubwa.
Sawa, basi pole kwa kazi.
Nashukuru.
Sawa. Hasheem, hatukupata muda wa kuzungumza baada ya kichapo cha Ihefu pale Mbeya. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Haikuwa ngumu kwa sababu ndo mpira wa miguu ulivyo. Football mara zote ni vile ambavyo unaifanyia approach. So tulienda na approach nzuri, lakini wenzetu wakawa na approach nzuri zaidi. We assume kosa letu moja wakatuadhibu nalo ndo hilo hilo. Na tuwapongeze pia IHEFU, timu nzuri. Wamezinduka vizuri hususan kwenye round ya pili wamecheza vizuri. Wamekuwa na wakati mzuri pia mpaka hapo walipo. Kwa hiyo it's all about football, wala hakikuwa ni kitu kigumu, ijapokuwa ni matokeo ambayo tumepokea kwa shingo upande, kwa sababu hatujazoea hayo mambo sisi Azam FC.
Kabisa. Young Africans kule alitoka akaliona joto ya jiwe, Azam FC umeenda umeliona joto ya jiwe. Ni kugumu.
Subiri kwanza wamalizie wengine.
Bado mmoja.
Bado mmoja kishaenda kule akirudi ndo tutaanza kupiga hizo story tujue tunaishia wapi. Lakini kwangu mimi nawapongeza IHEFU. Ni timu miongoni mwa timu nzuri na wamekuwa na wakati mzuri sana na uwanja wa nyumbani.
Sawa. Draw ya kombe la FA imeshafanyika na Azam FC mnakutana na Mtibwa Sugar. Mchezo ambao mkifanikiwa kushinda mnakwenda kukutana na mshindi kati ya Simba na Ihefu. Kumbukumbu nzuri hapo. Mchezo wa Simba tunafahamu namna ambavyo unakuwa mgumu. Kwanza tuanzie hapa kwenye Mtibwa Sugar. Wakati ambapo mnaona draw na mtu ambaye mmepangiwa naye, nini ambacho mmekitarajia kikubwa kichwani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Sisi Azam FC tumepokea kwa mikono miwili kucheza na timu miongoni mwa timu ambazo zina heshima kubwa kwenye soka la Tanzania. Lakini pia ni robo finali ambayo inakutanisha timu mbili ambazo pia zimewahi kutwaa ili kombe la shirikisho la Azam Sports. Sisi tuliwafunga Lipuli, Lindi pale Ilulu. Mtibwa wao waliwafunga Singida magoli 3-1, na kama nakumbuka vizuri, nikiwa commentator wa match hiyo ilipigwa Arusha, Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zina historia nzuri na kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni timu mbili ambazo tunatamani kukutana kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Lakini pia ni hadithi nzuri na imani kwa sababu kombe la shirikisho hadithi yake ni tofauti na ligi kuu. Unaweza kuwa ulikuwa na wakati mzuri ligi kuu, lakini ukija kwenye kombe la shirikisho nyakati zikawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo sisi kwetu kama Azam Football Club tumepokea kwa mikono miwili mchezo huu, ni challenge nzuri. Tuna imani kwamba tutafanya vizuri kwa sababu kwanza tunacheza nyumbani, lakini pia tumekuwa na wakati mzuri dhidi ya Mtibwa kwenye mechi zote mbili za ligi kuu zilizopita. Tulimpa 4 kwenye uwanja wao mechi ya mkondo wa kwanza kwenye msimu ule uliomalizika pia tuliwafunga. Kwa hiyo tunasubiri kumalizana nao kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu ambao umesalia, lakini pia wakati huu tulikuwa tunajiandaa kucheza nao robo finali ya kombe la shirikisho. So inapokuja shirikisho ni hadithi tofauti na ilivyokuwa kwenye ligi kuu, lakini tunaamini kwamba tutakutana na upinzani mzuri na sisi tutawapa mzuri.
Mpaka sasa kombe ambalo limebaki mikononi kwa Azam FC ama linawezekana kuchukuliwa na Azam FC ni hili kombe la Azam Sports Federation. Matumaini yakoje kwa Azam FC, kwa mashabiki, kuhakikisha mnawafuta machozi kwenye kila kilichoendelea na furaha irudi hapa?
Ni mechi ngumu kwanza na ni hatua ngumu kwa sababu sisi tuna uhakika wa kucheza fainali. Tunao uhakika wa kucheza fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Mna uhakika?
Ijapokuwa njia yetu ina miba, ina sinyenge za kutosha, ina vyupa vilivyokatika katika, ni njia ngumu. Tutacheza dhidi ya Mtibwa robo fainali, tutaonyesha mchezo mzuri, tuna imani tutashinda.
Lakini mchezo utakaofuata wa nusu fainali ni Ihefu au ni Simba. Ihefu wametufunga kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu. Simba walitoka draw na sisi ya 1-1 kwenye mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo na wao wana vita yao wenyewe, wakishamalizana sisi watakayetuachia ndo tutakayekutana naye, kwa sababu tunajua kiunzi cha Mtibwa tutafanyaje, tutakivuka, alafu tunakwenda kupumzika fainali, tunaagiza tu ukwaju au tunaagiza nini ile cool bar au tunaagiza zetu Azam Mango, tunaendelea zetu kusikilizia kwamba nani anakuja kukutana na sisi kwenye fainali. Lakini tunajua kwamba ni njia ngumu sana. Ila sasa tunakumbuka maneno ya Waswahili kwamba ili kitu kiwe na thamani lazima kipitie magumu. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Sisi Azam FC tutapita kwenye huo moto, watatukuta sokoni pale fainali tukiwa ni wa bei mbaya sana, kombe hili tutachukua tutapeleka Chamazi.
Ni kama vile wanawasogezea bado wale wagumu ambao wenyewe mkikutana nao michezo inakuwa tough. Simba 1-1 ligi kuu, Ihefu mchezo wa mwisho mliambulia kupoteza alama tatu mmeziacha Mbeya. Kuna ugumu kiasi gani kucheza na watu ambao kumbukumbu zenu mkikutana nao matokeo huwa hayawi mazuri sana?
Dibli dabali inaitwa hiyo. Dibli dabali, yani maana yake ni kwamba Simba tuna hamu ya kucheza nao muda wowote. Na mimi kwenye robo finali tulikuwa tunawataka Simba, lakini imeshindikana, wametukwepesha.
Wamewakwepesha.
Tunawaombea Mungu afanye vizuri dhidi ya Ihefu, tukutane nao nusu finali, watukumbushe, tueleweshane ile draw walipataje, ile goli la mganga. Walifunga goli moja la ajabu ajabu sana la mganga lile. Goli la ajabu ajabu sana walifunga pale uwanja wa Mkapa baada ya kuingia yule mchezaji wao Rasta yule Bobu nani Kibu. Alivyoingia akafunga goli ambalo hata si wenyewe tulikuwa hatujui limetokea wapi. Lakini bado nawaheshimu. Simba ni timu nzuri sana, ni Giants of Africa, wamekuwa na wakati mzuri. Ni giant wa soka letu hapa Tanzania. Nadhani akivuka hapo tutaulizana naye maswali mazuri na watu watajua kwa nini na sisi ni giants kwenye ili taifa. Kwa nini Azam Football Club ni miongoni mwa timu kubwa za nchi hii. Lakini kabla ya kufika kwenye timu ambayo itakuwa imepata ushindi baina ya Simba na Ihefu, tunatakiwa tumalizane na Mtibwa. Si Mtibwa tulimpa 4 ligi, tulimfunga pia mchezo wa mwisho wa ligi kuu, lakini tuna kimeo naye cha ligi kuu cha raundi ya pili msimu huu. Tukishamalizana na Mtibwa kwa heshima ambayo tumewapa, hawa waliobakia mbele huko sisi tunaenda tu.
Mmezungumza na wachezaji ama kambini, ripoti zikoje baada ya kuona draw namna imechezeshwa na opponent alikuja ni Mtibwa Sugar? Wao wamerespond vipi hichi ambacho kimekuja?
Wachezaji wetu wanajua kwamba heshima inatakiwa kutengenezwa kwenye kombe la shirikisho, tunapaswa kulichukua hili kombe, lakini pia tunatakiwa kushinda mechi zilizobaki za ligi kuu kwa kishindo sana ili kuvuna hizi alama ambazo zimesalia na kuweka mzani uwe sawa kwetu. Kuna namna tunatakiwa kutulizana, ni kwa ukubwa wa namna hiyo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tumekuwa tukikisubiria kwa muda mrefu na kuona kwamba tunawezaje kufikia malengo yetu kama timu. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club, wachezaji wetu wanajua umuhimu wa haya mashindano, wanajua kwamba mashabiki wetu watakuwa relaxed na watakuwa comfortable na wao kiasi gani endapo watalitoa hili kombe. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya sisi kushindwa kufanya vizuri kwenye hii michuano ukizingatia hiyo moro.
Kwenye ligi pumzi imekata sasa, pa kuinukia ni hapa kwenye kombe la FA kwa jasho na damu. Zungumza na mashabiki wa Azam FC, matumaini yako kama afisa habari, nini ambacho unacho cha kuwaambia wadau na wafuatiliaji wa Azam FC? Kipi watarajie kikubwa?
Kwenye ligi kwanza hatujakata pumzi kwa sababu tumepoteza mchezo ambao hata Ihefu wenyewe wanalala hawakuamini kwamba wameshinda ile mechi. Wamecheza vizuri na rekodi yetu nyumbani kwenye mechi za ligi kuu imekuwa ni fantastic sana. Kwa hiyo mashabiki wetu kwanza nawaendelea kuwaambia wasichoke, wasitukatie tamaa. Sisi ni timu ambayo haitachoka kupambana mpaka tone la mwisho la damu na tone la mwisho la jasho letu uwanjani. Yaani ni titi for tate. Inavyokuja itapokewa hivyo hivyo. Weka tuweke mpaka ligi inamalizika. Na huku kwenye kombe la shirikisho ndiko ambako tunasema sasa uliyemchokoza kaja. Wametuvuruga watu, watu wametukorofisha, watu wametutibua. Azam hatutaki msalie mtume, hatusikii la mwadhini wala mnadi swala. Yaani walipo tupo. Huku kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, si bado mechi tatu ubingwa. Sisi tunaliweza ili. Tulishinda mechi 8 wa kwanza sisi nchi mfululizo. Hizi tatu inawezekana. Na tulipiga Simba pia kwenye hizo mechi 8 za ligi. Kwa hiyo wala sio kitu ambacho kinatusumbua.
Hasheem, ukiachana na Azam FC ambako unahudumu kama afisa habari, kuna masuala mengine ya michezo ambayo yanaendelea na wewe pia ni mdau mkubwa wa michezo, hatuna shaka hapo. Weekend inayokuja tunashuhudia michezo ya kimataifa. Simba Jumamosi akipiga dhidi ya Horoya, Mwananchi Jumapili, Kwenye kombe la shirikisho Afrika. Maoni yako kwenye michezo hii, hawa wenzako unawaona wakifika hatua robo finali kwenye michuano ambayo wanashiriki ama liwalo na liwe?
Mimi kwanza naombea kwa Mungu awape wanachostahili. Sawa eh?
Wanachostahili ni kipi?
Mungu awape wanachostahili. Kama wanastahili kushinda washinde, kama wanastahili kupigwa wapigwe. Lakini kwangu mimi, kwa maneno mafupi sana machache ambayo yataeleweka, mimi nawatakia kheri timu zote mbili ambazo zinacheza michuano ya kimataifa, na ikipendeza wajue kama wanatakiwa kujitahidi ili wasogee kwenye hatua inayofuata.
Mara mwisho nazungumza na Ali Kamwe, aliniambia kwamba wanawapa watu wa Chamazi maeneo yale kisukari kwa sababu burudani inapelekwa kule na Young Africans ni kubwa kuliko ambayo nyie huwa mnaifanya pale. Zungumza na Ali hapa, umweke sawa.
Watu wana enjoy football kwa sababu wanaiona timu yao ya pale ikiwa inacheza. Lakini ili sasa wawape watu sukari vizuri, pale sukari haiwezi kupatikana. Huwezi kumpa mtu chai nyumba ambayo sio yako. Tafuta nyumba yako, karibisha wageni, wape wanachopaswa kupewa nyumbani kwako, alafu wakiondoka jisifie kwamba wageni wamekuja nyumbani kwangu, nimewakirimu vizuri. Nguo ya kuwazima istiri mwili, tengeneza kwako, nenda. Wewe wape watu kisukari kwao pale. Uwanja kama ule wenyewe unasikia raha kwenda pale. Mjenge uwanja.
Wafanyaje?
Wajenge uwanja wao.
Sawa. Hasheem, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimefurahi na kila lenye kheri kwa Azam FC kwa michezo inayofuata.
Amina ya Rabbil Alamin, na inshallah tutafanya vizuri.
Sawa. Huyo ni Hasheem Ibwe, afisa habari wa Azam FC. Tumezungumza naye hapa juu, ilikuwa ni kwenye draw ya kombe la Azam Sports Federation ambayo imechezwa hivi karibuni ama imechezeshwa hivi karibuni, na Azam FC anakutana na Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa robo finali, akifanikiwa kupita kwenda nusu finali anakutana na mshindi kati ya Simba Sports Club na IHEFU kutoka pale Mbeya. Kumbukumbu nzuri ni kwamba mchezo wa mwisho wa Azam na IHEFU, Azam walipoteza mchezo huo kwa idadi ya goli 1, na mchezo wa mwisho dhidi ya Simba walimaliza kwa sare ya kufanana 1-1. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama. Matumaini yangu kwamba umemsikia hapa afisa habari wa Azam FC Hasheem Ibwe. Mengi tumezungumza. Kwa heri na wakati mwingine tena.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.